E bwana, tunaweza tukasema mpira umerudi kwa kipa, yaani mapenzi yamerejea upya Rayvanny pamoja na Fahyma. Tunafahamu Rayvanny kulikuwa kuna sintofahamu kati yake yeye pamoja na baby mama wake wa kuitwa Fahyma, kwa kuna migongano mara wameachana na nini. Rayvanny akawa amejitupia pale kwa Paula na kukaa hakueleweki. Yaani Rayvanny tulikuwa tunashindwa kumuelewa huyu jamaa vipi, yuko na nani sasa hivi, mbona mara Paula mara Fahyma na nini, lakini baadaye ikaonekana kama yuko zaidi kwa Paula, umeona eh? Na baada ya hapo kuna kimya kirefu sana hapa katikati hatujapata kusikia kwamba wawili hao wako pamoja ama vipi, lakini pia kuna sintofahamu nyingi. Sasa kuna kitu hapa ambacho kinaendelea sasa hivi ambacho kinaonesha dhahiri shairi kwamba yawezekana bibie Fahyma amerudisha majeshi yake, yani yeye pamoja na Rayvanny wamerudiana na maisha yanaendelea. Kwa sababu gani? Kuna hii video ambayo Fahyma ameipost kwenye TikTok akiwa anacheza wimbo wa Rayvanny ambao ameimba na Barnaba Classic. So huu hapa wimbo wakati anaucheza ukitazama kuna namna fulani hivi kama anaonyesha mahaba, yani mule alimopita Rayvanny mule, yani Fahyma anajiachia na nini. Halafu sasa kilichofuata Rayvanny kaichukua hiyo video kaiweka kwenye Snapchat yake. Umeona eh? So ni kama kumkomoa Paula hivi. Inaonekana kama kuna sintofahamu fulani imetokea kati ya Rayvanny pamoja na Paula. So kaamua kumkomesha Paula kwa kuchukua video hiyo ya Fahyma akicheza wimbo wa Rayvanny afu kaipost kwenye Snapchat yake. Sasa kilichotokea inaonyesha kabisa kwamba Paula hii imemkuta, kwa sababu Paula tuliona alikuwa hana kabisa mazoea na baba yake wa kambo huyu Harmonize. Umeona eh? Yani kumuongelea hata yani kufanya chochote kwa kuhusiana na Harmonize hata mara moja hatujawahi kusikia. So ni kama ameanza kufanya uchokonozi fulani hivi, kwa sababu kwanza amempost mama yake akiwa na Harmonize wakiwa wanacheza, umeona, afu akaandika baba unajua mpaka unajua tena, akamtagi Harmonize TZ umeloa. Alafu ukipita kwenye Insta story inayofuata akaandika utaweza kukomoana na jeshi wewe, umeona eh? So it's just like kwamba huyu wa kuitwa Paula anamkomoa Rayvanny kwa kumwandikia maneno haya hapo kwamba wewe utaweza kukomoana na jeshi baada ya kuposti video hiyo ya Fahyma. Umeona eh? So ni kama bibia anaumia hivi kilichomkuta kutokana na hayo yanayoendelea na nini, lakini all in all kinachoonekana ndio hivyo, bibia inawezekana kaumia kuona Rayvanny kamposti nani Fahyma. Umeona tena anacheza kwa madaha kweli kweli. Hii kesi bado nzito, wacha tusubiri kuona picha litaendeleaje, lakini sasa hivi ndio hivyo, inaonekana Paula kamaindi kitendo cha Rayvanny kumposti Fahyma, na ndio maana katuma ama kaandika maneno hayo ya kiuchokozi. Wacha tusubiri tuone itakuwaje. Hii ni Msasa Online, tafadhali subscribe ili usipitwe na stori zetu saa 24. Tupo Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter pamoja na TikTok. Msasa kisasa zaidi. Enjoy. Sasa.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.